Na Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye alifanya makubwa leo hii katika mchezo huu, mchezo ambao umewakutanisha timu Feisal Salum Abdallah pamoja na timu Abdulaziz Makame Boy. Fiston, mambo vipi?
Naam. Poa poa.
Hongera kwa performance ambayo umeionyesha.
Asante, asante.
Unawaambia nini mashabiki kutokana na hiki ambacho umekifanya leo kwa mara ya kwanza katika uwanja huu wa Mao?
Yaani mimi nawashukuru kwa sababu wamejitokeza kwa wingi na wamekuja kutusupport na wamepata burudani, wameenjoy kwa sababu ushindani ulikuwa upande wote wawili na mechi ilikuwa nzuri sana, na kwa hiyo mimi nawapongeza, na mwakani tena wale ambao watapata nafasi ya kuja kucheza nadhani watakuja kuenjoy.
Happy birthday kwanza. Labda kwa kuchache sana ungetuambia unatimiza miaka mingapi leo?
19 bwana.
Unatuibia.
19, mimi mdogo bwana.
Okay.
Usifuate rasti.
Okay, sasa hivi kuna hizi mechi ambazo zinachezwa kama hii ambayo imeanzishwa sasa hivi na Faisal na Boy, na kule tunaona kuna Samatta na Alikiba Samba Kiba. Mayele, haujawahi kufikiria kuanzisha na wewe ya kwako ambayo itakuwa na mwendelezo kama hizi?
Ya kwangu taanzisha Kongo, so hapa. Unaelewa? Na nilikuwa na msimu mrefu sana na sijapata muda wa kupumzika. Nimekuja kumsupport Fei na nimekuja na mimi kusherehekea happy birthday yangu na familia yangu. Na kwa hiyo nikimaliza njoo taenda Kongo. Nikienda Kongo na mimi nitaorganize kitu ambacho kinaweza kusaidia watu ambao hawana nguvu ya kufanya kazi, watoto wale hawana baba, hawana mama, na naweza na mimi kuwasaidia.
Leo umecheza na Simon Msuva, ingawa ni timu tofauti, unamuonaje Msuva kwa performance ambayo ameonyesha?
Mchezaji mzuri, ana mikimbio mizuri, anajua kufunga na ana technique. Yani a good player.
Faisal, ikiwa ni mara ya pili mnacheza kwa mechi kama hizi, mbali na mlipokuwa mkicheza kipindi hicho Yanga Africa, kiwango cha Faisal unakizungumziaje?
Yani mchezaji Faisal bado mchezaji mzuri, na watu wengi wanasubiria wamuone performance yake kwenye ligi mwakani, na mimi nina imani ya kwamba atafanya vizuri na atafanyikiwa kwa sababu bado mdogo na ana nguvu na bado ana muda wa kucheza. Yani ataonesha vitu ambavyo alikuwa anafanya Yanga.
Okay, tumalizie na mashabiki.
Yani mashabiki wana Zanzibar, mimi nawashukuru sana kwa sababu wameonesha upendo, wamekuja kwa wengi, na kwa hiyo muda wa kuenjoy sasa.
Mimi nikutakia mapumziko.
Lazima niende nikaenjoy, au sio?
Jana ulikuwepo Kendwa kule, leo tunaelekea wapi? Au tunarudi tena kule kule?
Mke wangu ashaandaa sehemu ambayo tutaenda na familia kuenjoy.
Fisto, watu walitamani leo kukuona ukitetema, lakini kwa bahati mbaya haikuwa upande wako.